Luka 17 mstari ule wa 11 na kuendelea kidogo, Biblia inasema hivi: Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu. Ninapenda niwaambie kwamba leo ni ibada ya shukrani. Ni ibada ya shukrani, kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea. Sisi tulipata janga kubwa ambalo lilikumba dunia nzima, janga la korona, ugonjwa ambao hauna tiba, ugonjwa ambao uliwapa watu wasiwasi na hata kutaka kukataa jamaa na marafiki. Na kwa sababu hiyo ikawa hali ngumu sana, na wataalamu wakajaribu sana kutafuta njia ya kuweza kutibu au kuondoa ugonjwa huu. Na njia mojawapo iliyoonekana ni kufungia watu ndani, jambo ambalo ni gumu sana, linaongezea shida juu ya shida. Kwanza shida ya ugonjwa, shida ya hofu na shida ya njaa. Kwa hiyo hili likawa tatizo kubwa sana, na hivyo wanadamu dunia nzima wakahangaika sana, kuanzia Uchina kwenda Ulaya kwenda Marekani kuja huku kwetu Afrika na kadhalika. Lakini tunaona kwamba pia wakati ule wa Bwana Yesu yapo magonjwa ambayo hayakuwa na tiba. Magonjwa hayo yalikuwa mojawapo ni ukoma. Kwa hiyo ukoma haukuwa na tiba. Kwa hiyo wale watu waliokuwa na ukoma walitengwa, kama hao watu wenye korona hivyo hivyo walitengwa. Na kwa sababu hiyo hata utaona kwamba tuliposoma hapa, hawa watu japo walijua Yesu anakuja, lakini Biblia inasema walisimama kwa mbali, hawakusimama karibu, hawakumsogelea, kwa sababu haikuwa sheria kwamba mtu wa ukoma achangamane na watu, haikuwa sheria. Kwa hiyo walikuwa mbali, na Yesu alipoonekana na wao wakitaka msaada kwake, wakasimama kwa mbali, kwa mbali, lakini wakaamini kwamba huyu anaweza akatusaidia shida ambayo haina dawa. Wakasimama kwa mbali, lakini wakamwambia, Ee Yesu, uturehemu. Wakapaza sauti zao za imani.
Na nimwambie nashukuru, nimpe tu hilo neno na mimi. Amenipa neno likanifaa, amenipa neno likaniponya, na mimi nimpe neno la shukrani. Asante kwa sababu umeniponya, nimekuwa hivi, nimekuwa mzima, nashukuru. Wale tisa wote, hasa watu jamani, 10 wapone, alafu mmoja tu afanye la busara, wote tisa waanguke mtihani. Ni hatari sana. Lakini Yesu akamuuliza yule, hivi wale wameenda wapi? Wale wengine tisa hawakupona? Bila shaka walipona, lakini hawakukumbuka kumshukuru Bwana. Ndugu zangu, korona hii sio ya mchezo, sio ya kawaida, haiwezi kushindwa na nguvu zingine. Ni nguvu moja, nguvu ya Yesu, nguvu moja. Ndio watu wanasema dawa imepatikana na kadhalika na kadhalika, lakini mimi nawaambia jamani, anayeweza hii kitu ni mmoja, Yesu ndiye anayeweza hii corona, hii COVID-19 ndiye anayeweza kuishinda tu. Na sisi katika taifa letu, katika maisha yake, katika Mambo ya Nyakati kwanza, Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa 7, sitasoma lakini unaweza kuandika ukaenda kujisomea. Chemchemi ndio unakuwa mto. Kuna mito mingine inajitokeza kwenye mvua nyingi, unaona kuna mito mingi huku na huku, itakudanganya hiyo, lakini maji ya mto yanaanzia kwenye chemchemi na ndio mto ambao unadumu siku zote. Sasa ndugu zangu, kanisa ni mahali ambapo ndio chimbuko la ushindi, chimbuko la ushindi kwa nchi nzima yoyote ile, kwamba lazima wampe Mungu sifa na utukufu. Na kwa hiyo nchi yetu imempa Mungu sehemu yake, hawakuiondoa. Na tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya tano na uongozi wake na viongozi wake wote, tukiwaombea kwamba Mungu awabariki na kuwapa hekima zaidi ambayo imeonekana na dunia nzima, hekima ya nchi yetu. Na ndugu zetu wote sasa wameangalia kwamba imekuwaje Tanzania wao hawana hofu. Hatuna hofu kwa sababu tumeomba Mungu. Wanasikia kuumwa, wale ambao wana shida mahitaji ya fedha, wale ambao wana shida mahitaji ya chakula, yote hayo na mengine, wewe unaweza kusimama kwa imani, tukaomba tu maombi ya muda mfupi na Bwana akakutendea muujiza. Tunapenda kusimama kama una mahitaji lolote, tukaomba kutoka madhabahuni kwa Bwana na Bwana atakutana na shida yako. Inawezekana. Bwana sifa na utukufu. Haleluya, haleluya. Basi napenda kuomba. Inua tu mikono yako hivi. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Wewe ni Bwana unayejibu, tena wewe umejibu maombi yetu ya kutuondolea korona Tanzania. Na Bwana tunakushukuru kwa ajili ya ndugu yetu Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli, na pia Bwana wale ambao wanatenda kazi pamoja.
Lakini Bwana, tunajua kwamba katika ulimwengu huu sio tu gonjwa moja ambalo tunakabiliana nalo. Kuna magonjwa ya aina mbalimbali. Hayo nayo tunayakemea kutoka madhabahuni kwako, tunakemea magonjwa yote yakapate kushindwa na wale wote wagonjwa wakapone kwa jina. Hayana mamlaka. Na pia mahitaji yale mengine, Bwana, kuna watu wenye uhitaji wa fedha kwa ajili ya huduma zao za kifamilia, za kazi, na pia Bwana, watu wenye mahitaji ya kifamilia mbalimbali. Bwana, tunakusihi ukaweze kuwahudumia watu wako, kwa sababu wewe unaweza. Hakuna linalokushinda, yote yanawezekana kwako. Ee Mungu, kutana na hitaji la kila mmoja wetu, ili Bwana tukurudishie sifa na shukrani. Bwana, hata kulea watoto, Bwana, mashule yatafunguliwa. Tunaamini kwamba utawasaidia wazazi waweze kukabiliana na majaribu ya malipo na kadhalika. Yote hayo tunaweka mbele zako, kwa sababu hakuna hitaji linalolipuuza la watoto wako. Umesema Bwana, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tunasema asante Bwana, kwa sababu ni nani aombaye mzazi wake mkate akampa jiwe, au samaki akampa nyoka? Basi ukatoa mfano kwamba Bwana, ikiwa sisi wanadamu tunaweza kuwafanyia watoto wetu mambo mazuri kama haya. Ghala lako halisi limejaa fedha na dhahabu, limejaa chakula, limejaa nguvu za uponyaji. Asante.